Wanakijiji wa Maweni huko Diani, kaunti ya Kwale, wanaotegemea machimbo ya mawe kujikimu kimaisha wanahangaika baada ya serikali kufunga machimbo hayo kufuatia vifo vya watu watatu mwezi Oktoba mwaka jana.
Huyu ni Benedict Mbuta, mama wa miaka 70 katika kijiji cha Maweni hapa Diani, kaunti ya Kwale. Ameifahamu kazi ya kupasua kokoto kwa zaidi ya miaka 30 sasa, kazi ambayo anasema ndiyo imekuwa riziki yake kwa miaka yote hiyo.
Sasa tangu tuanze kokoto kumekuwa na nafuu. Hali ya kufundisha watoto, kusomesha watoto, kuwalea, kuwalisha haikuwa ngumu sana kama hapo mwanzo.
Lakini kufungwa kwa chimbo la mawe miezi 7 iliyopita baada ya watu watatu kuangamia chimboni humo, mkondo wa maisha yake ulibadilika.
Timbo sikifungwa, nilikuwa pale niliacha pakiwa pamesimama roli 7, na kufikia saa hii simeharibiwa haribiwa basi.
Hali ni sawa na hiyo ya Josephine Naliaka na Amina Juma ambao wametegemea biashara ya kokoto kukidhi maisha yao ya kila siku.
Sisi tulikuwa tunafanya kibarua hapo chini tupate kitu kidogo kulisha watoto, kupeleka watoto shule, pia na sisi mahitaji yetu.
Lakini timbo ilipofungwa sasa tunahangaika, hatujui pesa ya kwenye tutatoa. Kama mimi kwanza na watoto wako high school na sina mbele wala nyuma.
Wakazi hawa wakilazimika kuokota vipande vya mawe hata barabarani angalau kutengeza kokoto ili kuwauzia wateja wao.
Mbeleni tulikuwa tunauza kama 50 ndoo. Saa hii hakuna, manake saa hii hata akikwambia 20 unampatia.
Kama watu wa mining watakuja kutusomesha tujue jinsi tutakavyofanya hiyo kazi, lakini waturuhusu.
Wenyeji wa Maweni wakitaka serikali ifungue machimbo hayo kwani wamepoteza mtaji wao wa maisha.
Ajali imekuwa ikitokea sehemu nyingi. Ajali imekuwa ikitoka angani, watu wanaanguka na ndege ama mtu anaanguka. Hizi barabara pia zinaua, lakini hatujasikia wakisema kwamba hii tumefunga kabisa hii miezi 6. Unajua wametufungia miezi mingi sana, karibu miezi 7 hapo.
Hata hivyo, mamlaka ya NEMA inashikilia kauli ya kutofunguliwa kwa machimbo hayo kwa sababu ya hatari iliyopo kwa wachimba mawe. Kuimarika kwa kitega uchumi cha wenyeji wa Maweni kutategemea na mikakati bora itakayowekwa na serikali ya kuvuna kokoto badala ya kufunga timbo zao. Nicky Gitonga, runinga ya Citizen kutoka eneo la Maweni, County.